Baadhi ya viongozi wa Azimio hii leo walikamatwa na kuzuiliwa katika vituo mbalimbali vya polisi nchini. Maafisa wa usalama walikabiliana nao kwa kile walichodai kwamba ni kuongoza maandamano yaliyotangazwa na kamanda wa polisi wa Nairobi Adamson Bungei kwamba ni kinyume cha sheria. Huyu hapa Kevin Mutai na mengi.
Maandamano ya Azimio katikati mwa jiji la Nairobi na hata baadhi ya miji mingine nchini yaligeuka karaha, kwani baadhi ya viongozi walijipata njia panda na maafisa wa polisi. Kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti na seneta wa Kilifi Stewart Madzayo ni miongoni mwa viongozi wa mrengo huo wa upinzani waliotiwa mbaroni na kuzuiliwa akiwa na wabunge Amina Mnyazi wa Malindi na Ken Chonga wa Kilifi Kusini katika kituo cha polisi cha Central. Gavana wa Siaya James Orengo akiwaongoza mawakili kutetea kuachiliwa kwao.
We people of Malindi, we are not happy of what is happening.
Yes.
This is violating of individual rights.
Kwa nini sahihi wawashika viongozi wa kuwasaidia hasla ukawaweka ndani? Umetudhamiria nini ndani ya Malindi?
Wengine waliokamatwa ni kiranja wa wachache bungeni Opiyo Wandayi, Azimio ikidai kudhalilishwa.
Makosa yetu ni kufanya demonstration ambayo iko kwenye katiba.
Na huko Nakuru, mwenyekiti wa Azimio tawi la Nakuru Joel Kairu na kiongozi wa chama cha ODM Bernard Miruka na wafuasi wengine wa Odinga walitiwa mikononi mwa polisi na kufikishwa katika makao makuu ya DCI kuandikisha taarifa.
They are being processed, and for whatever offense they are going to be charged, we don't know. I've sought if they could be granted bail pending whatever action the police wants to take, but I'm told, unfortunately, we cannot do that because orders must come from above.
Kevin Mutai, NTV.